Naomba kuwasisitizia umuhimu wa AEO. Pamoja na kwamba ni mpango upo kisheria, lakini ni kwa mazingira ya sasa ni muhimu kama wataalamu watakavyotuelezea kutekeleza kwa utaratibu wa AEO. Mimi nawapa mfano. Bandarini kuna wakati tulikuwa tunakagua kila mzigo, lakini tukikagua kila mzigo tunakuta yani ile hit rate ni asilimia kwa magari asilimia chini ya 2%, kwa mizigo ya container chini ya 1%. Kwa hiyo forodha ya kisasa inasisitiza kwamba tufanye mambo kisasa, tufanye mambo kisasa. Ukiwa traffic pale, natoaga mfano kila siku pale Selander, moja ya kazi yako ni kuhakikisha kila dereva ana possess driving license. Lakini ukijaribu kusema kwamba nimsimamishe kila dereva nihakikishe ana hiyo driving license, ikifika mchana huna kazi, utasababisha foleni, utasababisha inefficient, utasababisha kila kitu. Bandari yetu inahudumia nchi 9 na zaidi. Au wakija hapa kuna kitu fulani wanaangalia cost, na tunashindana na bandari nyingine. Kwa hiyo ukiweka sana control bila kufacilitate, hao wakiona ni gharama, wana bandari ya Beira, wana bandari ya Mombasa, wana bandari sasa hivi ya kupita huko Namibia, wana bandari za kupita Angola. Sasa hivi wana option nyingi. Kwa hiyo wewe unavyoweka utaratibu mgumu ndivyo unavyowakimbiza wateja. Kwa hiyo lazima tuweke namna ambayo itakuwa ni rahisi zaidi ya kunani. Kabla hatujaanzisha ECTS, mimi wakati naingia mamlaka ya mapato tulikuwa na utaratibu wa kuescort mzigo. Yaani mtu anatoka na mzigo wa transit hizi za dangerous, mteja analipa pesa, anakaa na ofisa humo kwenye lori na dereva, wanaenda mpaka boda, then wanarudisha. Sasa huo utaratibu kwanza unatumia sana resources, lakini hauko efficient. Then tukaja na checkpoints kwamba report kila checkpoint, na wenyewe ukasababisha foleni na usumbufu. Na sasa huu utaratibu wa teknolojia wa kufuatilia mizigo kwa kutumia hizi devices unasaidia sana kwa ajili ya kuongeza ufanisi, lakini kuboresha mazingira mazuri ya biashara. Sasa hiyo inaendana na hiyo AO. Kwa hiyo tulivyo engage nyinyi, tuliweka makubaliano, service level agreement. Kwa hiyo tunapenda sana majadiliano yetu haya yaendane kwenye kuboresha sisi, pamoja na kwamba ni mkataba, lakini kwa nini tuko hapa pamoja? Ni kwa ajili ya kuangalia namna bora ambayo tunaweza tukaboresha huu utaratibu na ukawa bora zaidi, kama nyinyi wafanyabiashara mkafanya biashara, lakini mategemeo yetu mkayafahamu kama serikali na kama Mamlaka ya Mapato Tanzania. Tukikutana hapo katikati, mtapata faida na sisi tutafacilitate trade, lakini tutahakikisha kwamba hii mizigo haiwi dumped. Kitu kingine naomba mfahamu kwamba nyinyi wote ni walipa kodi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kuhakikisha tuna comply na VAT. Kwa hii biashara tulivyokuwa tunafanya, tuliwaomba sana mtusaidie kwenye hilo eneo, kwamba hizi device wakati zinatoka tuhakikishe watu wana comply na VAT kwa namna rahisi kabisa. Na ninashukuru leo kamishna wa kodi za ndani ametutumia mtaalamu atakayetueleza namna bora kufanya. Jana jioni nilienda pale control room, nikakuta kila bahasha ina receipt imekuwa attached pale. Ile sijui ni receipt ya kutoka kwa vendor. Nikafurahi, nikasema kumbe unaweza hata mkaattach ile EFD receipt. Sijui niliona ile bahasha nikafurahi imeatachiwa ile receipt ya nani ya kwenu nyinyi wa nani vendors. Nikashukuru. Lakini kitu kingine nilicho naomba niwasisitize kwamba bandari hii ya Dar es Salaam ni bandari yetu wote. Kwa hiyo tukiwa na hiyo mindset kwamba badala ya kujifikiria mmoja mmoja tukafikiria kwa ujumla wetu, huduma yetu itaboreshwa. Huwaga nasikitika sana nikienda pale bandarini nikakuta hamna ofisi. Hili swala tumeshalichukua, tunafuatilia kwa mkurugenzi wa bandari mpate mahali bora pa kufanya kazi. Tukiunganisha na hichi mnachokifanya kwamba nyinyi mnakuwa na forum moja, itasaidia sana. Badala ya nyinyi kila mtu kujifanyia kivyake vyake, matokeo yake kwamba mnakuwa wengi, mnakuwa disorganized, na kwa kweli vitu vingine vinaonekana kama ni uchafu.
Wakati tunatakiwa tuwe na bandari safi, kwa sababu hii ni biashara na mnatakiwa muwe mnatambulika kabisa kwa kupewa nafasi na kusikilizwa. Kwa hiyo forum kama hizi naona ni muhimu sana kwa kuanzia. Kitu kingine naomba nisisitize, mimi binafsi na wenzangu, matarajio ni kwamba tuna tatizo la dumping. Naomba mfahamu kabisa tuna tatizo la dumping. Kwa hiyo mnao wajibu kama vendors ambao tumewaengage kuhakikisha kwamba hili tatizo tunashirikiana linakwisha. Ukienda nchi kama Kenya, ukienda Uganda, ukienda Rwanda, ukienda Burundi, devices zina na mfumo ni wa serikali. Ila ukiangalia vision ya serikali yetu ina promote sana private sector. Na naweza kuhakikishia kwamba tukikaa vikao vya AC, hii kitu tunaitetea kwa nguvu zote kwamba sisi tunafanya partnership na private sector ili kusudi na wenyewe wafanye biashara, tutengeneze tax base. Sasa hii model tuliyoiadapt, mfahamu kwamba pamoja mnafanya biashara, lakini mjue kwamba jukumu namba moja ni kuhakikisha kwamba hii mizigo inavuka mipaka iliyokusudiwa, haiishii njiani. Ikiishia njiani, tuna changamoto ya kutopata kodi, tuna changamoto ya kucreate unfair business kwa wale ambao wanalipa kodi, tuna changamoto ya kupata vifaa ambavyo havina viwango, kwa sababu tunakuwa tumeassume vinaenda kule nje, hatuviwekei zile control. Kwa hiyo naombeni sana muelewe expectation yetu sisi ambayo tuna nani. Kwa hiyo mimi kwa kufungua na kwa kumalizia, nasisitiza sana ushirikiano. Hii platform ni mwanzo tu, kuna maeneo mengi sana tutashirikiana. Nyinyi mnaijua hii teknolojia, mnajua biashara, na sisi tunatega sikio kuangalia ni namna gani ambavyo tunaweza tukashirikiana na nyinyi zaidi.
Kwa majina anaitwa Francis Augustino Mkini. Mimi ni katibu wa chama cha au muunganiko wa wafunga ving'amuzi, lakini pia ni general manager wa kampuni mojawapo ya ufungaji ving'amuzi inayoitwa Msoft Company Limited. Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru kwa namna ya kipekee mkurugenzi wa Custom pamoja okay. Sawa sawa, okay. Yeah. Nichukue fursa hii kumshukuru kwa namna ya kipekee kamishna wa forodha kwa kututambua na sisi kama players wazuri katika mambo ya kudhibiti na kuhakikisha kwamba mizigo inafika sehemu ambayo imekusudiwa kwa muda stahiki na kwa usalama zaidi. Lakini pia pamoja na mambo mengi, sisi kama chama cha TESPA ambao ni Tanzania Electronic Vendor Sales Provider, tunashukuru kwa namna ya kipekee kwa sababu kwanza uongozi wa TRA kupitia kamishna wa forodha umetutambua na kutujumuisha katika forum hii ambayo ina umuhimu wa kipekee kwenye lengo zima la kudhibiti ubora wa ufikaji wa mizigo kwa namna ambayo imekusudiwa, kwa kiasi kilichokusudiwa na kwa muda stahiki. Lakini pia hii mwisho wa siku inakuwa ina madhara chanya kwenye kuongeza ukusanyaji wa kodi, kwa sababu pale ambapo mizigo inafika sehemu stahili kwa kiwango kilichostahili na kwa muda, na ulipaji wa kodi unakuwa kwa asilimia fulani ambayo ni imekusudiwa, mwisho wa siku mafanikio haya yatapelekea kodi kukusanywa katika kiwango ambacho ni cha juu ukilinganisha na wakati ambapo kulikuwa hakuna vendors wa kufunga ving'amuzi na kudhibiti ufikaji wa mizigo na kuepuka mambo ya dumping. Maana yake dumping ni mizigo ambayo inakuwa imekusudiwa kufika labda nchi fulani inaishia katikati. Unakuta inakuwa ina madhara katika ushindani wa wale wanaolipa kodi, kwa sababu wengine sasa wanakuwa hawajalipa kodi kupitia dumping. So kwa ujumla wake jambo hili litajenga msingi mzuri sana wa uboreshaji wa serikali yetu katika maendeleo kutokana na pato linalotokana kwenye mambo ya kodi kuthibitiwa.
Kwa majina naitwa Paul Kamukulu, ni meneja wa Transit Monitoring, makao makuu ya forodha.
Tumewaita wenzetu transporters, lakini pia vendors ambao wana supply ving'amuzi vya forodha kwa maana ya kusimamia mizigo ya forodha kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa elimu, lakini pia tunabadilishana mawazo kuona changamoto ziko wapi na wapi wasimamie vizuri, ila kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba wanasimamia mizigo yote inayokwenda nje ya nchi bila kubaki nchini, kwa maana ya dumping. Kwa hiyo tuko tayari kuhakikisha kwamba tunashirikiana katika eneo hili, na serikali kama serikali inaweza kuchukua ambacho ni cha kwake bila kumuonea mtu yeyote, lakini pia wenzetu ambao wanatoka nje ya nchi kuchukua mizigo kupitia bandari yetu ya Dar es Salaam na mipaka yetu zinafuata taratibu zote za forodha.